Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe sasa hivi ili usipitwe na uhondo wa vipindi vingi vizuri ambavyo vinaruka kupitia hapa hapa kwenye online TV yetu. TV inajulikana kama Icon TV. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibonyeza iko kitufe tayari utakuwa mwanafamilia yetu na chochote ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Nipo maeneo ya Tabata na kikubwa ambacho kimenileta Tabata leo ni kutokana na huzuni. Kama mnavyojua taifa letu bado lina huzuni na tarehe 6, I mean, tarehe 6 ya mwezi wa 5 mwaka huu, na tukio la umuhimu sana ambalo ni kubwa kwa ujumla, tukio la simanzi ambalo limeweza kuikumba Tanzania kwa ujumla, na ni tukio ambalo ni ajali na maanisha hivyo, ni ajali ile ambayo iliwakuta shule ya St. Lucky Academic ambayo ilitokea kule Arusha, na ni ajali ambayo iliua takriban wanafunzi 30 kama na tatu hivi. Kwa hiyo bado Tanzania ina majonzi makubwa kwa ajili ya kuweza kuwapoteza watoto wadogo kabisa. Kwa hiyo leo nimetembelea maeneo ya Tabata, kuna wasanii ambao wana shughuli ya kutengenezea nyimbo kwa ujumla na wana majonzi pia. Kuna mambo mengi ambayo wataongea. Kwa hiyo nimekuja huku Tabata pia kwa ajili ya kuzungumza nao. So usiondoke, narudi soon kwa ajili ya kuzungumza nao. Huyu ni mmoja wa wasanii ambao pia nimeweza kupata fursa ya kuzungumza naye siku ya leo hapa. Kwa hiyo atajitambulisha yeye mwenyewe, anaitwa nani, anatokea wapi. Kwa hiyo yote utajua pia kupitia kwake yeye. Karibu mzee.
Asante sana. Kwanza ninashukuru, lakini natumia nafasi hii kusema kwamba ya tukio ambalo limeweza kutokea. Kwa jina halisi naitwa Jovin John, lakini kwa jina langu la sanaa ninatumia Benja. Mimi ni kiongozi wa group ya New Talent, ni baba mlezi. Lakini kama mimi baba mlezi, kiujumla kiukweli nimeweza kuguswa kwa namna moja ama nyingine ya juu ya ajali ambayo imeweza kutokea tarehe 5 kule Arusha. Kiukweli mimi nakumbuka nilikuwa niko ofisini, nilipigiwa simu na msanii mwenzangu mmoja akaniuliza, vipi, kuna taarifa yote ambayo umeshaipokea? Nikamwambia hapana. Akaniambia ukiingia kwenye mtandao. Nikaingia kwenye mtandao. Kiukweli naweza kusema kwamba nilisikitika sana baada ya kuona ile ajali ilivyotokea, zile picha. Kiukweli niliguswa kwa namna moja ama nyingine. Kiukweli naweza kusema ukweli kwamba hasa kama sisi wasanii ni kipindi ambacho tunabidi tuwafariji wazazi na pia tuweze kwa taifa zima tumeweza kupata pigo kubwa sana, kwa sababu ukiangalia tumepoteza viongozi, tumepoteza madaktari, tumepoteza na watu ambao walikuwa na future nyingi sana, hasa ukiangalia upande wa wazazi. Tumepoteza watu ambao walikuwa ni wa muhimu sana. Lakini kiukubwa nataka kusema kwamba dunia nzima imeweza kupata taarifa hii na kiukweli wengi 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 wameumia sana. Lakini naweza kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine nilikuwa nafuatilia sana Kenya. Niliona rais wa Kenya aliweza kutuma, ilikuwa ni waziri kama sikosei, alikuja kumwakilisha. Lakini vile vile kwa kweli naweza kusema kwamba nimefurahi sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Wana Arusha na mikoa mingine kwa kweli walijitokeza kwa nguvu na kuweza kuhakikisha kwamba zoezi zima linaendelea vizuri la upande wa ukabidhi miili kuweza kusafirisha sehemu moja ama sehemu kwenda sehemu nyingine. Lakini kiukweli niweze kusema kwamba ninashukuru serikali yetu imeweza kujitolea kwa namna moja ama nyingine, na ukiangalia katika walivyokuwa katika kwenye shughuli nzima ya kupokea miili, kiukweli serikali yetu imejitahidi kadri uwezo wake, imetoa watu wake, na sisi pia watu wa kawaida tumeweza kujitoa na kwa kweli mimi niseme kwanza kwenye moyo wangu kwamba wana Arusha wote nawapa pole sana, lakini ninafanya utaratibu wa kuweza kwenda Arusha. Nitatembelea familia angalau chache chache kuweza kuwapa pole pindi nitakapokuwa nimepata nafasi, lakini nimeshaongea na management. Nafikiri ndani ya wiki moja nitakuwa Arusha kwa ajili ya kuangalia zile familia zitakazokuwa zipo karibu.
Sasa nyinyi ni kama wasanii na wasanii ni kioo cha jamii pia. Tunatambua kwamba kuna wasanii wengi sana wa filamu na hatujasikia chochote kuzungumza kuhusiana na hii tukio la ajali, lakini pia tumeona wasanii mbalimbali wa music, tumeona pia wakizungumza, unaona. Sasa nyinyi kama wasanii wa filamu ambao tayari tumeanza kuwatembelea siku ya leo hapa, nini ambacho mmekiandaa kwa ajili ya Arusha au nini ambacho mmekiandaa pia kwa ajili ya wenzetu ambao wameweza kupatwa na msiba huu hapa huu?
Kiukweli kwanza New Talent kama New Talent tumeweza kuandaa nyimbo ambayo itakuwa inawafariji baba zetu, mama zetu, shangazi zetu na Watanzania kiujumla. Na hii kazi toka jana na mpaka sasa hivi nafikiri itakuwa inaendelea kutusupport kama watu kama nyinyi watu wa media. Vile vile ni kwamba kwa namna moja ama nyingine kama sisi watu wa movie tunaofanya kazi yetu hii, kiukweli tumesikitika sana. Kwa hiyo ninafikiri kwa taifa zima tutaweza kusahau kwa haraka haraka, bado liko vichwani mwetu. Kiukweli, na kama sisi New Talent tunachosema kwamba media kama media tunaomba nguvu yenu kuweza kusambaza huo wimbo, kwa sababu ninafikiri utakuwa ni wimbo ambao kila mtu akiusikiliza atausikia na utamgusa kwa namna moja ama nyingine. Na mimi vile vile licha ya kuwa kwamba ninafanya movie, lakini mimi pia bado ni mwimbaji. Kwa hiyo katika wimbo ambao tumeweza kugusia au kuzungumzia, nimeweza kusimama katika sehemu kubwa katika kwenye chorus na ni sehemu zingine tumeweza kusaidiana kadri ya kuweza kujua kwamba ujumbe huu utafika na kuweza kuwafariji wafiwa wote. Yes.
Na tunafahamu kwamba sasa hivi nyimbo nyingi sana huwa zinauzwa kwa ujumla, watu wanauza kama as a ringtone, wanauza mikito, wanauza sehemu tofauti tofauti. Sijafahamu pia nyimbo yenu ni mna plani labda kuuza kwenye nani, kwenye mikito, na kama mtafanikiwa pia kuuza, je, ile pesa ambayo itakayokuwa ikipatikana inakwenda wapi?
Kiukweli hatujakaa kuplani kitu kama hichi kwamba kuweza kuuza hii nyimbo. Kikubwa zaidi tulitaka kwanza iwafikie Watanzania waweze kujua kwamba New Talent tunaona vipi au tunawaza nini. Lakini kama endapo tutakapokuwa sasa tumeanza kufanya share na hizi media na kama Mkito na sehemu zingine ikatumia kama ringtone, mimi nachofikiri kama mimi baba mlezi wa New Talent, tunaweza tukamuomba waziri wetu wa sanaa na michezo akaweza kutupa sapoti, tukaweza kwenda Arusha, tukaweza kutoa kidogo kidogo, au sisi wenyewe tukajitolea tukaenda kuwafariji kwa kidogo kidogo kama vizawadi vidogo vidogo. Mimi nafikiri itakuwa, lakini hatujafikiria kuiuza. Kikubwa zaidi kwanza wajue ni kitu gani ambacho tumelenga. Yes.
Na labda chengine ambacho special ambacho labda mmeandaa pia kwa ajili ya ndugu zetu ambao pia wameweza kupatwa na msiba huu hapa.
Kikubwa zaidi ambacho tumeweza kukiandaa, mimi nafikiri sitaki nizungumzie sana kwa upande huo kwa sababu management nzima ambayo tuko wote kiujumla viongozi hatujakaa na kuweza kutenga, lakini kama nilivyosema kwamba tulichokiandaa kikubwa zaidi ni kwenda Arusha kuwatembelea mmoja baada ya mwingine baada ya mwingine, wale wote watakao kuwa wapo karibu. Yani nafikiri hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho tumekilenga kama wana New Talent.
Takriban siku kadhaa pia zimeshakatika sasa hivi tangu msiba utokee, na tumeona kwamba nyinyi mmechelewa pia sana kuweza kutoa pia nyimbo hii hapa. Sijajua pia tatizo ni nini, kwa sababu sasa hivi tayari baadhi ya nyimbo nyingi ambazo tayari zilikuwa zimeshapigwa, watu wameshazisikia, lakini kwenu nyinyi tumeona ni tofauti, kwa sababu wanasemaga msiba si tofauti na harusi, kwamba unaweza ukakaa muda mrefu pia ukaweza pia kujiandaa kwa ajili ya kutunga nyimbo, sio kufanya vitu gani, unaona. Lakini pindi ambavyo inaweza kutokea jambo kama hii, mnaweza mkachukua muda mchache sana kama wasanii kuweza kutunga nyimbo pia na kufanya kitu ambacho unahisi kwamba ni special pia kwa ajili ya wenzetu. Kwenu tunaona pia ni tofauti, sijajua pia imekuwaje kwenu.
Naweza kusema kwamba ni kweli tumechelewa, lakini mimi naona hatujachelewa sana, kwa sababu swala hili kiukweli liliweza kuniumiza sana, na vile vile kitu ambacho tulikuwa tunapambana, tulikuwa tunataka tupambane kwamba siku ile ya siku ya kukabidhi ile miili kila familia, na sisi tulitamani sana tuwe pale Arusha, lakini tumeshindwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini nachotaka kusema ni kwamba wengi sana wanawahi kufanya haraka kwa sababu wanakuwa wajaumizwa wala kuumia katika mioyo yao. Lakini mimi sababu ya kwanza iliyotufanya tuchelewe mpaka sasa hivi tumekuwa nyuma kidogo ni kwa sababu wengi, mimi nakumbuka wakati tuko studio, Kuna mwenzangu kidogo kiukweli naweza kusema kweli alitoa machozi. Yaani ilifikia tu tukashindwa kufanya vocal sasa kwa sababu uchungu. Kwa sababu ukiangalia nyimbo, ukiangalia maana tunayozungumzia na yeye alivyokuwa anaingiza vocal, ilifikia hatua akashindwa. Kwa hiyo tukawa tumesimamisha kwa muda. Lakini baadaye tukawa tumeendelea. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba kilichotufanya tuchelewe ni kwamba wasanii wetu iliweza kuwagusa sana sana sana. Mimi nachofikiri na nyimbo yetu hatujachelewa. Huu ndio wakati wake sasa, kwa sababu nyimbo yetu tunazungumzia ni kufariji. Wote tunawapa pole.
Tunaona nyimbo nyingi sana huwa zinafanywa na watu pia maarufu. Sijafahamu kwenu nyinyi nyimbo hiyo imefanywa na watu wangapi, lakini mbali nimefanya na watu wangapi, imefanywa na watu ambao ni maarufu ama imefanywa na watu ambao si maarufu?
Ni kweli nyimbo yetu hatujafanya na watu wote ambao ni maarufu. Tumefanya sisi kama sisi. Na mimi ukiangalia mara nyingi sana nimeshafanya movie na pia nimeshaachia nyimbo zingine, lakini bado nilikuwa sijakaa kwenye industry kwa sababu mimi ni producer pia ni director. Kwa hiyo mara nyingi sana mimi nakuwa niko busy kwa ajili ya kudirect watu wengine na kuweza kusupport watu wengine. Lakini kwa sasa hivi nimeona ni wakati sasa wa kwangu mwenyewe kwa sababu kazi ziko nyingi sana. Na hii hapa ambayo tumefanya ni kuwepo mimi kama Benja, kuna mtu anaitwa Robert, kuna mtu anaitwa Alpha. Alpha ameshafanya kazi nyingi, Robert pia ameshafanya kazi nyingi. Lakini mimi ukiangalia ya mara nyingi sana kwenye music nimeshafanya huko nyuma sana na kazi zangu watu wengine wanazo. Lakini kwa sasa hivi sasa nitakuwa ni producer, lakini pia nitasimama sasa kama mimi kama mimi. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kitakwenda vizuri sana.
Neno lako la mwisho kwa wasanii wenzio, kwa sababu tunajua kwamba ni msanii wa filamu, lakini tukio kama hili hapa ni ndo kwanza wewe yani tuzungumze, au nyinyi wasanii ambao ndo kwanza mmeweza pia kulifanya tukio hili hapa tofauti na wasanii wenzenu pia. Kwa hiyo tunahitaji kujua pia yani neno lako pia la mwisho kwa wasanii wenzio wa filamu.
Mimi kwa wasanii wa filamu ambacho nataka niseme, kwanza nataka tuwe na umoja na upendo. Kwa sababu ukiangalia kwa haraka haraka kila mtu anakuwa anafanya peke yake. Ukiangalia, ukienda kwa huyo anakuambia subiri kidogo Benja, ukienda kwa anakuambia subiri kidogo Benja. Sasa hii subiri subiri inakuwa haishibishi kwa upande wetu sisi tunaofanya movie. Lakini ukiangalia wenzetu wao wako haraka. Yaani wako very active sana ukiwaangalia. Mimi nachokitaka niseme katika sisi waigizaji, niseme kwamba ninaomba tatizo kama hili linapokuwa linatokea, hasa kama rais wetu aweze kutuita tuweze kukaa chini na tuweze kujua kwamba tunafanyaje. At least basi angalau tuweze kutuma wengine waweze kutuwakilisha kama sisi ambao tuko katika kwenye industry ya.
Jina langu naitwa Robert Jafet. Mimi ni msanii wa maigizo, vile vile ni msanii wa kuimba. Yeah. Kiukweli tukio la msiba nimepokea kwa majonzi sana, na mpaka sasa hivi bado nina majonzi kwa sababu tumepoteza nguvu kazi kubwa sana. Tumepoteza watoto wenye ndoto kubwa sana mbeleni. Tumepoteza madokta wa baadaye, tumepoteza walimu wa baadaye, tumepoteza viongozi wakubwa wa taifa hili wa baadaye. Hii kitu ilinitokea kipindi mimi niko ndani nimelala. Kama kawaida waga nafungua mitandao, nikaingia Facebook, nikakutana na taarifa kwamba kuna ajali, na ajali hiyo imesababisha vifo vya wanafunzi zaidi ya 30. Kiukweli ilinishtusha sana kama msanii, kama raia wa Kitanzania. Na niliona serious baada ya kuona watu wengi wakiposti. Basi na mimi nikajaribu kuwauliza wenzangu, kutoa taarifa kwa wasanii wenzangu, kwa sababu kawaida waga sisi tuna kawaida ya kupostiana vitu vya maana sana, kwa sababu sisi ni wasanii, ili tujue tunafanya nini kwa wakati husika. Kwa hiyo ilinigusa sana kinamna moja au nyingine.
Kwa nini mliamua kufanya nyimbo
Yeah. Tuliamua kufanya nyimbo tofauti na kitu kingine kwa sababu unajua nyimbo ni rahisi kuifanya kwa uharaka na kumfikia mlengwa kwa uharaka zaidi. Kwa sababu gani? Pale pale katika kundi la sanaa New Talent Artists tuna wasanii, waimbaji, wanasarakasi, wasanii wengi wengi. Kwa hiyo nilipeleka taarifa kwa wasanii wenzangu ambaye alikuwa ni Benja na Bwana Halfa na wengine, lakini tukajitokeza mimi na Benja na Bwana Halfa tukaingia studio faster, tukasema turekodi hichi kitu, na kiukweli kila mmoja alikuwa ana hamu ya kupeleka ujumbe, kwa sababu hiyo ni rambirambi yetu pia, na tulikuwa tuna hamu ya kuwapelekea rambirambi wafiwa na pole. Kwa hiyo tukaamua kuingia studio kwa uharaka zaidi kufanya hichi kitu. Kwa hiyo tulipigana simu haraka haraka na tukakutana. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Yes, ni siku ya Ijumaa. Yes, kama sikosei. Jioni saa 12 tukakutana, tukaingia studio, tukakesha studio, tunafanya hii vocal na tukahakikisha imekamilika, na tukaandaa vile vile na video. Baada ya siku moja tukaandaa video ya hii nyimbo na tuliguswa sana kiukweli.
Kwa nyimbo zao baada ya msiba
Yeah. Unajua muziki ni feeling. Muziki ni unahitaji hisia. Unajua hichi kitu tulichokwenda kukifanya ni kitu ambacho Watanzania wanatakiwa wakipokee katika hisia.
New Talents Arts. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, wapumzishe kwa amani.
Yaani hatukuweza kukurupuka kufanya nyimbo bora mradi tu nyimbo watu waisikie na sisi tuonekane tumefanya nyimbo kwa sababu ya msiba.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
No, tulikaa chini kufikiria tunaenda kufanya kitu gani, tunaenda kusema nini, tunaenda kuwapa pole ya design gani.
Amen.
Kwa hiyo tunapofanya nyimbo lazima nyimbo iende kamguse kila Mtanzania, na hata kama unavyoisikia hii nyimbo jinsi inavyozungumzia, ni nyimbo ambayo mtu yote atakayesikiliza, Mtanzania yote, awe mtoto, mbaba, mbibi, lazima aguswe na kile kitu ambacho kimekwenda kuimbwa kule. Kwa hiyo niweze nikazungumza kitu kimoja kwamba mziki ni hisia. Lazima tufikishe hisia zetu, tuonekane kwamba na sisi tuliguswa kwa namna moja au nyingine.
Tunaona matukio mengi sana ambayo
Bwana ametoa na Bwana ametwaa.
huwa tunaona wasanii wengi sana huwa ndio wanatumia nafasi hiyo kutoa nyimbo ambazo labda zinaweza zikawapa nafasi ya wao na wao kusikika.
Oh, hakika taifa limetikisika, hofu na vilio vyatanda kila kona, yeah.
Mara nyingi ni kweli tulikuwa hatuja plan kufanya hivyo vitu na wasanii wakubwa, kwa sababu unajua hizi nyimbo sio nyimbo za kibiashara sana.
Simanzi na huzuni
Sisi hatujakaa sana kwenye biashara tuseme tufanye kitu hichi ili kiwe biashara. Hii ni pole na ni rambirambi. Huu ni msiba. Na kama ni msiba, sisi tuna uwezo wa kuimba ukafika, ujumbe ukafika kwa jamii, kwa sababu ni msiba. Kwa hiyo hatukuona umuhimu wa kusema tumshirikishe msanii mwingine wa nje kwa sababu hii sio nyimbo ya biashara na hatujaipeleka kibiashara. Yeah.
Kitu gani kingine cha ziada ambacho mnategemea kukifanya zaidi zaidi ya nyimbo ambazo kama mnategemea kufanya zaidi ambayo pale
Njia zake Mola huwezi kuzijua, tulilala nao tukacheza nao, kazoea Mola ina wema kosa.
Bwana ametoa na Bwana ametwaa.
Kwanza kabisa nilivyokuambia mwanzo, sisi ni wasanii wa movie na ni wasanii wa muziki.
Mmeondoka alfajiri, hamkutaka kurudi tena, hamkutaka tule lunch nanyi wala dina tena.
Tofauti na hii nyimbo tuliyokwenda kuifanya, tumeplani kufanya vile vile filamu ya matukio ambayo yatagusa jamii nzima ya Kitanzania.
Tumepoteza madaktari, tumepoteza walimu, tumepoteza viongozi wakubwa wa taifa la kesho.
Ina maana namaanisha kwamba tumeona kabisa kwamba tunafanya filamu ambazo haziendani na mazingira yetu.
Yote ni kazi yako Mola na haina makosa.
Kwa mfano, unajua unaweza ukautizama huu msiba jinsi ulivyotokea, ukautengenezea story ikawa ni funzo kwamba na sisi tuna wale madereva ambao wanakuwa labda wako tofauti, wao ambao wazingatii sheria za barabarani.
Tunakushukuru nasema asante Baba. Macho yametuvimba, tunalia kwa uchungu, machozi yabubujika, taifa limepoa nuru. Pole baba, pole mama, pole shangazi, pole ndugu, pole taifa yote ya Mwenyezi.
Kwa tunajaribu kufanya vitu kama hivyo ili kwenda kupeleka jamii, kuielimisha jamii nzima kwamba tunatakiwa tuishi hivi, na hata wale watakaofanya movie inabidi waelimishe jamii kwamba hivi. Kwa hiyo sisi tumelenga vile vile kujenga movie ambazo zitakuwa ni elimu tosha kwa madereva, kwa abiria na kwa matukio yoyote yale ya kiserikali na yasiyokuwa ya kiserikali. Maoni yangu kwa serikali, mimi naomba kwanza kabisa kwamba tusapoti sisi wasanii. Isisubiri watusapoti, nyimbo zetu zisapotiwe pale matukio yanapotokea tu.
The New Talents Arts.
Yaani tuhakikishe kama station za serikali vile vile zinakuja zinasapoti miziki yetu kama jinsi nyinyi mnavyojitolea kusapoti mziki wetu, unaona.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, wapumzishe kwa amani. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
Na vile vile ningeshauri serikali iwekeze katika sanaa, iwekeze katika sanaa kwa ujumla.
Amen.
Hususan nazungumzia sanaa ya Bongo Movie. Bongo Movie kama vile imetupwa mkono, na Bongo Movie ina vitu vingi sana, kwa sababu Bongo Movie tunatoa elimu ambayo inampeleka Mtanzania anakaa katika hisia na anakuwa anajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo tunaomba serikali Izingatie sana ile. Sisi hatutaki sijui watufanyie, tunataka tu waturekebishie tu zile njia ambazo tunaweza tukapita sisi pasipokuwa na vikwazo vyovyote. Ina maana kimaanisha kwamba watuandalie mazingira tunapohitaji kushuti sehemu fulani, tunapohitaji kitu fulani, labda tunahitaji mavazi, tunahitaji nguo, tunahitaji nini za kiserikali, basi kuwe na urahisi wa kupata vile vitu kama jinsi tunavyokuwa rahisi kulipa nini zile wanasema. Kwa mfano mimi nataka kufanya kazi yangu, nataka niende nikaLP BASATA nikafanya nini, nakuwa sina tatizo lolote. Kwa hiyo nataka na serikali vile vile izingatie hayo ili sisi wasanii tuweze kupata kidogo ufueni.
Oh. Cheki mama analia, cheki baba anaumia, watoto ni wadogo sana. Hey, hey. Kazi ya Mungu haina makosa. Oh, yeah. Naitwa Alpha, ni msanii kutoka New Talent. Ni nafanya movie pia, lakini mimi sana sana nafanya music. Yeah. Kusema kweli nakumbuka nilikuwa niko kwenye mazoezi asubuhi kama kawaida, nafanya jogging, nikapata taarifa ya msiba. Kwa hiyo kiukweli nimeguswa sana. Tanzania pamoja na wenzetu majirani tumesikitika sana kutokana na msiba huu, na hasa wasanii wa New Talent tumeguswa kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana tukaamua kukaa kwa pamoja kuweza kuandaa hiki kitu kama ujumbe wa kuwafariji wafiwa na Watanzania wote, kwa sababu tumeguswa sana. Tumepoteza watu muhimu sana, tumepoteza walimu wa baadaye, tumepoteza madokta, maraisi wa baadaye. Kwa hiyo kwa kweli tunasikitika sana, na ndio maana tumeamua kuungana kwa pamoja kuweza kufanya kitu hiki ili kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii, vile vile kuwafariji wafiwa pia.
Wasanii wengi sana filamu pia wanafanya matukio kama haya, na wao huwa wanatumia nafasi yao kama ni sehemu ya wao ya kuweza pia kuwatoa. Sasa kwenu limechukua pia muda mrefu, lakini mbali na kuchukua muda mrefu, mmetoa leo kipindi ambacho tayari at least hata sawa bado machozi tunayo pia.
Umeondoka alfajiri, hakutaka kurudi tena, hakutaka tule lunch nani wala dina tena.
Sasa tunajitafakari, mlikuwa wapi, mlikuwa mnajadili kitu gani ambacho leo kinawapelekea mtoe hii kitu?
Ya, nashukuru. Okay, mi nafikiri baada ya msiba huu kutokea, sisi kama wasanii tulikaa na uongozi tukafikiria nini tufanye. Kwa hiyo nafikiri changamoto za hapa na pale pamoja na hali ya hewa jinsi inavyoendelea, kwa hiyo hatukukata tamaa. Tukaamua kwamba tutulize akili zetu, tukaangalia nini tufanye ili kuweza kuwafariji wale wafiwa. Kwa hiyo tukaingia studio katika mazingira ambayo ni magumu kidogo, lakini tukajitahidi. Nafikiri nakumbuka tumefanya hii kazi mpaka mishale ya saa 9 usiku ndio tulikuwa tunakamilisha. Kwa hiyo nafikiri tumechelewa, lakini na imani kwa hii kazi ambayo tumeifanya, tuna imani ujumbe utafika. Vile vile tumejiandaa kwa ajili ya kwenda kula Arusha moja kwa moja kwa ajili ya kuwafariji ama kutoa rambirambi kwa wafiwa kwa mtu mmoja mmoja.
The New Talent, Mwenyezi Mungu iwarehemu, iwapumzishe kwa amani.
Kwa nini hamkufikiria kitu chengine cha kufanya zaidi ya hii nyie
Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
Mimi nafikiri huu ni msiba. Msiba unamgusa kila mtu, kila Mtanzania, mtu yoyote.
Amen.
Kwa hiyo lazima tuweze kujitoa kwa ajili ya wenzetu ambao wamekwenda, na isitoshe watoto ni wadogo sana. Pia mimi mwenyewe kama msanii nina mtoto wa rika kama lile, kwa hiyo nimeguswa sana. Kwa hiyo
Hili ni tukio ambalo haliwezi kusahaulika kwa sababu limetokea kipindi ambacho kwanza kwenye mazingira magumu na tumeweza pia kuwakosa watu wengi sana.
yeah.
Tunaona sasa hivi bado tuko kwenye hizi hisia zetu za msiba ambao pia umetupata, lakini baada ya hapa inawezekana pia ikawa ndo watu wakawa wamelisahau pia hili tukio, watu wakawa tena hakuna shamra shamra zozote ambazo zinaendelea. Sijajua nyinyi kama nyinyi mmejipanga vipi? Inawezekana labda kila mwaka mtakuwa mnafanya tukio la kuweza kukumbuka tukio hili, au labda baada ya hapa mtakuwa ndo maasala mmemaliza.
Nafikiri sisi wana New Talent Kuna kitu tumeandaa. Nafikiri kuna kiongozi ambaye amepita, kiongozi wetu, mlezi wetu Mr. Benja. Kuna movie ambayo tutaiandaa kwa ajili ya kuweza kuonyesha yale matukio yote ambayo yametokea. Kwa hiyo nafikiri itakwenda kufundisha pia, kuelimisha na vile vile nafikiri tuiombe serikali. Tuombe serikali hivi vyombo vya moto ambavyo wanavitumia kuwe na tahadhari, kwa sababu hali ya hewa kama ile chombo kinatoka. Kwa hiyo nafikiri hatuwezi tukazungumza sana, lakini ni kazi ya Mungu.
Labda katika majadiliano yenu ambayo mmejadili kama kundi, mapato ya hiyo movie ambayo mnaenda kuifanya katika kuisaidia pia salama yanakwenda wapi?
Tumeondoka alfajiri kutaka kurudi tena, kutaka tule lunch nanyi wala dina tena.
Ni mapato ambayo mnayo nyinyi wenyewe au ni mapato ambayo labda kuna kitu ambacho mmeamua kwamba au nusu ya hiyo pesa inakuwa inaenda kwa ajili ya kitu fulani?
Tumepoteza madaktari, tumepoteza walimu, viongozi wakubwa wa taifa la kesho.
Nashukuru sana. Nafikiri mapato ya movie ambayo tunakwenda kuifanya moja kwa moja, sisi mara nyingi tuna utaratibu wa kutembelea vituo vya watoto yatima. Kwa hiyo nafikiri 50% itakwenda kwa ajili ya kusaidia au watoto yatima na watu wengine ambao wasiojiweza. Vile vile tuna utaratibu wa kutembelea mahospitali na kusaidia wagonjwa. Tuna vitu vingi ambavyo tunafanya. Kwa hiyo kikubwa tunaomba tu sapoti kwa watu, viongozi waweze kutusapoti. Kwa hiyo sisi tumeandaa vitu vingi sana.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho, nafikiri serikali iweze kufungua mianya kwa wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa Bongo Movie, na sisi tuweze kunufaika na kazi ambazo tunazifanya, kwa sababu wasanii wengi wanalalamika kazi zinaibiwa. Leo mtu natoa movie leo, kabla haijatoka unaikuta Kariakoo, unaikuta sehemu mbalimbali, unaikuta nje ya nchi. Kwa hiyo nafikiri kuwe na utaratibu ambao utaweza kutumika ili wasanii waweze kunufaika na kazi zao, kwa sababu tunaumia